Karibu ufuatane nami kwenye safari fupi ya tafiti ya T.R. Msigwa. Ninakuonesha chimbuko la wazo la tafiti ya T.R. Msigwa na nini nimekifanya. Nimekuonesha na kuonesha kipimo hichi. Hichi kipimo hakikutengenezwa na T.R. Msigwa na ni kipimo kinachoaminika kuwa ni cha kupima maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Kipimo hichi hapa. Sasa wenzetu, maana kukiweka kipimo hichi ni kuonesha wenzetu mtazamo wao juu ya kipimo hichi na mtazamo wa T.R. Msigwa au safari ya tafiti ya T.R. Msigwa juu ya kipimo hichi au vipimo vya HIV. Ndio maana nikaweka picha hii ili nikuoneshe. Na kikichora mstari miwili, daktari au mtu wa maabara atakuhukumu kuwa wewe ni positive. Ikichora mstari mmoja utahukumiwa kuwa wewe ni negative. Sasa kwenye kipimo hichi kuna dawa. Dawa hii ndiyo inafanya utambuzi au inatambua damu hii kuwa imeathirika au haikuathirika. Labda nikuoneshe dawa hiyo kwenye kipimo hichi. Hii dawa ndiyo inaweza kupata hisia kuwa damu hii ina tatizo. Ikiwa ina tatizo itachora mstari mmoja hapa. Ikiwa haina tatizo, tafsiri yake huu mstari hapa itochora, itakuja mpaka hapa itaandika neno negative. Yaani utachora mstari mmoja hapo. Ukichora mstari mmoja hapa inaonekana ni negative. Kwa hiyo dawa hii iko kwenye kipimo, kazi yake ni moja tu, kutambua damu ya muhusika ina tatizo au haina tatizo. Hapa kuna kama kaukuta fulani, ukifungua kipimo hichi utakaona. Kwa damu ikija hapa ikigota hapa inachora ule mstari ambao ndio kinatambulisha kuwa ni control, kwa maana imethibitisha kuwa ni mzima, ni kipimo hichi ni kizima. Kwa maana hiyo basi wewe utahukumiwa ni negative. Sasa T.R. Msigwa alichokifanya, na hapa ndio ningependa kuwapa wale watu ambao wanataka kuchallenge au kumchallenge T.R. Msigwa, nimewatengenezea njia rahisi ya nyie kumchallenge T.R. Msigwa. T.R. Msigwa alivyokisoma kipimo hichi na vipimo hivi akagundua kumbe ni hii dawa ndiyo inaleta hisia hiyo. Utambuzi huo. Alichokifanya ni nini? Ni kutafuta namna gani kunaisafisha ile damu ya muhusika, lile wingu lililokuwa ndani ya damu ambao wenzetu wanalitambua kama viral load au virus, mzigo uliokuwa ndani ya damu, sawa, ambao wanauita virus. Lakini ile mashine ya viral load kazi yake ni kukopi, inaonyesha namna gani damu imekopi utaratibu ambao sio sahihi. Sasa utafiti wa T.R. Msigwa ni kuisafisha damu, kuondoa ule mzigo wote uliokuwa ndani ya damu na damu kuwa safi. Damu ikiwa safi inapita hapa bila kuchora umstari wa kwanza, na hatimaye inakuja kuchora umstari wa mwisho, na hatimaye daktari au mtu wa maabara au wewe mwenyewe utasema wewe ni negative. Kwa hiyo mwanzo wa tafiti ya T.R. Msigwa ni hapa. Kwa hiyo kama unataka kuchallenge au unataka kujenga hoja kwa sababu huwa nafanya kitu kimoja, napenda kutuma clip ambayo inaonyesha negative kwenye baadhi ya group. Dhamira yangu ni kuonesha, ni kutaka kuona baadhi ya watu uwezo wao wa kufikiri ukoje, uelewa wao ukoje, matumizi yao sahihi ya akili yakoje. Ndio dhamira hiyo. Sasa huwa anajitokeza profesa fulani kusema kwa nini tunaletewa negative badala ya kuonesha kwanza ulikuwaje positive na umeendeleaje. Sasa hii ni mitazamo, na hapa nakueleza hii ni tafiti ya kimagharibi na tafiti yangu, vitu viwili viko tofauti kabisa. Hapa wenzetu wana lugha mbili, ndio wamejificha katika hizo lugha mbili. Lugha ya kwanza wanasema mwili una kawaida kutengeneza memory, kwa maana kumbukumbu. Hata ukiugua TB, ukiugua si ugonjwa gani, mwili unakuwa na kumbukumbu, yani zile antibodies zilizokuja kutoa taarifa hiyo zinabaki pale katika mwili, hazifutiki.
Haya ni mawazo ya maprofesa na wataalamu wengine wa kisayansi wa kimagharibi. Siwapingi, ni mtazamo wao, ni muono wao na kila kitu chao. Mimi siwapingi wala siwashangai jua hivyo. Huo ni mtazamo wao. Kwa hiyo mtu ukiwa positive utaendelea kuwa positive maisha yako yote. Jana mama mmoja alikuja kunitembelea, mtu mzima kidogo, maskini ya Mungu, ananiambia, TR Msigwa, mimi kazi yangu ni ya kuuza uji. Natembea nauza uji. Nimeishi na maambukizi zaidi ya miaka 19 sasa. Anaishi na maambukizi ya virusi vinaitwa ukimwi. Sasa siku moja amekwenda hospitali, anapiga jicho hivi anamuona mwanaye, akataka kukimbia, akashtuka sana. Daktari anayemhudumia ni mtani wake. Akamwambia, mama, hapa utakula karanga paka mwisho wa maisha yako. Na yeye anamtania, anamwambia ushindwe kwa jina la Yesu, mimi nitafikia sehemu nitapona. Sasa jana alikuja kunitembelea. Ananiambia, TR Msigwa, tunakushukuru sana kutupa matumaini, kwa sababu kule tunaambiwa maisha yetu yote tutakula karanga paka kufa. Yeye anaita karanga kama alivyotaniwa na daktari wake. Sasa utafiti wa TR Msigwa ni kupingana na kusema mwili ukiwa na antibody ambazo zinamtambulisha kwa mtu huyu ana kitu fulani, kwa kutumia vigezo hivi TR Msigwa anasema inawezekana kuondoa hii kopi. Sasa na kupeleka katika utaratibu mwingine ninaofanya TR Msigwa kwa mtu ambaye ananifata kama ana shida ya kuondokana na mstari wa kwanza na hatimaye kuja mstari wa pili. Hili ni faili. Faili linanisaidia nini mimi TR Msigwa? Kwanza kujua, yani tunachukua kumbukumbu za mgonjwa, za mtu anaoishi na maambukizi yanayoleta ukimwi. Alipima hospitali gani? Alipewa dawa gani? Mgonjwa ana taarifa zipi? Mgonjwa anasumbuliwa na nini? Kwa maana hiyo, kwa taarifa yake anasumbuliwa na nini? Ametumia dawa hiyo kwa muda gani? Sasa hapa naomba unifahamu vizuri zaidi. Hapa kuna kuonesha tofauti ya dawa za wenzetu, tofauti ya dawa ya 4A9. Hapa tukipata picha ya wenzetu wanavyopima, kwa maana labda wamemwangalia viral load au wamemwangalia ini, figo, vile vitu vyote muhimu ambavyo anatakiwa kuangaliwa. Je, ameangaliwa? Anayo hiyo taarifa au taarifa ziko kwa daktari wake? Tunapata picha halisi ya mgonjwa kabla hajala dawa yangu. Nikishapata picha halisi ya mgonjwa kabla hajala dawa yangu, sasa amenijuaje mimi TR Msigwa? Amekuja kwa TR Msigwa akiwa na hali gani? Sawa, ameanza 4A9 akiwa katika hali ipi? Sasa hapa ndo nataka nionyeshe nguvu ya dawa ya 4A9 na nguvu ya karanga, kama alivyoeleza mama yule aliyokuja kunihadisia, ananiambia, TR Msigwa, nimechoka kula karanga huu mwaka sasa wa 19, kila siku nakula karanga. Kwa hiyo nimekutafuta kutaka unisaidie ni namna gani naepukana na kula karanga na niweze kuondoka niwe huru katika safari ya maisha yangu. Kwa hiyo kilichonileta kwako ni hilo. Sasa nikishapata hiyo taarifa, ndio tunakwenda sasa kutaka kuona safari ya TR Msigwa inaanzaje. Na hapa ndio kwenye tofauti ya tafiti ya wenzetu. Ningekuwa nimekopi kitu kutoka kwenye tafiti za kimagharibi au mitazamo ya kimagharibi, ningekuwa na vitu tafiti yangu ingegusa kitu kingine. Tafiti yangu haigusi kitu kingine kwa sababu mimi naamini ukiwa na mistari miwili, mstari mmoja utaondoka, utabaki mstari mmoja. Na ukibaki mstari mmoja, tafsiri yake hakuna kilichothibitisha kuwa wewe ni positive. Hakuna. Na hii ni tafiti yangu, si tafiti ya mtu mwingine, ni mtazamo wangu na wale watu ambao wanaamini kuwa naweza. Na sasa hivi ni ngumu sana kuiziba hili wimbi, kwa sababu kila kukicha ndani ya mwezi mmoja tunapata 90% watu wamepata mafanikio. Sasa tunataka kwenda kwenye uhakiki sasa. Hii ni kadi ya mgonjwa. Hichi ni kithibitisho muhimu sana. Yaani lazima nipate kadi inanionyesha kuwa mtu huyu kweli ameambukizwa, Na kweli anahudhuria kliniki yake. Kwangu kadi hii kwangu mimi ni muhimu sana. Hata kama lazima nijue kweli mtu huyu ni positive, lakini mahudhurio yake ya kliniki yake ni muhimu kwangu na kuweka kwenye faili lake, ndani ya faili lake. Kwa hiyo tukishaweka kadi hii ndani ya faili, tunaanza kuonesha yale maelezo yaliyokuwa ndani ya faili. Hili ni faili ambalo lina logo hili letu ya 4A9 African. Kwa hiyo nimeongeza neno African. Kwa hiyo ni kitu kinacholeta matumaini katika bara la Afrika. Ndio maana nikaweka hii. Na umuhimu wa kuweka faili ni kupata yale maelezo ya mgonjwa. Alipokuwa anatibiwa, ametumia dawa aina ngapi, hospitali gani, ameishi katika mazingira gani, paka nampokea mimi natofautisha, je, huku alipokuwa kwa muda wote. Kwa mfano mama huyu ni mtu mzima, ametumia dawa hizo ambazo mama mmoja amezitambua kama karanga takriban miaka 18. Miaka 18. Na alipokuja kwetu au alipokuja kwangu, ndani ya mwezi mmoja na wiki moja amepata mafanikio ambayo ni ya ajabu, ni ya ajabu, amepata mafanikio ya ajabu. Na kubwa zaidi kwenye vipimo nitaizungumzia baadaye. Sasa maana ya kuweka hili faili ni kuonesha nguvu ya dawa ya 4A9 na nguvu ya dawa alizokuwa anatumia huko. Je, kuwaka moto miguu kumeondoka kwa kiasi gani? Kuwashwa mikono na miguu kumeondoka kwa kiasi gani? Ukosefu wa nguvu umerudi kwa kiasi gani? Ili tuweze kuona tofauti ya dawa za wenzetu na tofauti ya dawa ambayo imesajiliwa ndani ya taifa letu. Mgonjwa wa namna hii hata umweleze nini, haiwezekani, hakuelewi, kwa sababu anajua alipotoka, changamoto alizopitia, maelezo aliyoambiwa, anajua namna gani TR Msigwa amemsaidia. Na hii itakuonesha picha halisi ya nguvu ya dawa za wengine na nguvu ya dawa yetu. Na mimi namshukuru sana Mungu, wagonjwa hawa dua wanazoniombea, fanyeni fitina kila mnakayoiweza, lakini itadunda, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli, uongo una mwisho na utabaki kuwa uongo. Hili ndio jambo ambalo faida ya faili hili. Napata historia yote, najua kila kitu ambacho mgonjwa kafanyiwa na watu wengine, na kuwa najua tulipomchukua sisi hadi tulipomfikisha. Sasa angalia namna gani picha zinavyoonyesha, na narekodi kila kitu kwa mgonjwa, kila kitu na rekodi ili kuwa na kumbukumbu, lakini kuwa na tahadhari, kwa sababu watu wananunulika. Kuna taarifa ambayo unazisikia, kuna mtu alikuwa anatumiwa na mataasisi fulani anajitangaza, leo anafungua kesi kwa sababu tu kitu fulani alichokitaka, tena anataka pesa nyingi kweli. Kwa hiyo ukiwa na taarifa hizi, na hili nisaidia Zanzibar, acha niseme kidogo Zanzibar. Zanzibar, nilipokwenda Zanzibar watu wengi wakawa wananifuata. Wakubwa fulani wakatengeneza fitina fulani, TR Msigwa anaziwia watu kula vidonge na nini, wakaandaa kesi nzuri sana. Lakini rafiki yangu wakati tunaishi, niliwahi kuishi kidogo katika taifa fulani la Kiarabu, akaniambia soma historia ya Zanzibar. Nikaisoma historia vizuri ya ndugu zangu wa Zanzibari. Kwa hiyo nikawa nimeelewa. Kwa hiyo nilipoenda Zanzibar wenyewe niliwapiga na picha wagonjwa. Ukitaka msaada nikusaidie, lazima nione na picha yako, nione na maelezo yako, nione na saini yako. Wale watu wote waliokuja kwangu wakawa na hiyo taarifa. Nikawa na taarifa nazo. Sasa ile bomu lilipotengenezwa walipeleka kwa waziri, kipindi hicho serikali ya vyama viwili, waziri alikuwa sasa hivi ni mwenyekiti wa chama fulani, mezani kwake ikaletwa ile bomu pale, ile barua pale. Bahati nzuri mimi ile faili nilikuwa nalo. Nikaitwa, nikaenda na watu wengi tu, zaidi ya watu watano, wanasheria, waandishi wa habari na kila kitu. Tulipofika tukakaa mezani pale kwa waziri, waziri akaanza kuzungumza na makatibu wake na nini, mimi nikaonesha ushahidi ule. Nikatoa ushahidi, nikaonesha picha na nikamwambia hii fitina imetengenezwa na fulani na fulani na wamelipwa kiasi fulani, lakini ukweli ni huu hapa. Sasa walete tofauti na ukweli huu.
Wakawa hawana la kufanya na la kusema. Kwa hiyo kuweka kumbukumbu, ninajua kuna watu wananufaika na miradi fulani kwa sababu ya tatizo hili, na kuna watu wamefanya tafiti wamefeli, sasa wameingiwa na choyo na chuki, wanatafuta namna gani ya kumpaka matope TR Msigwa, watasema mambo mengine, lakini wakumbuke na ninawafahamisha, nina taarifa ya kila mgonjwa na simu zangu zinarekodi kila kitu kutoka kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo najua ninachofanya, nafanya ninachojua, na ndio faida ya hii tafiti. Na sasa hivi ni ngumu zaidi, mabinti wengi wamepata mafanikio, wametoka kwenye positive wamekuja kwenye negative. Sasa nakuonesha namna gani na picha zile za mtu kwanza, mistari ilikuwa unaonesha gani, unaonesha vipi, na sasa unaonesha vipi. Hii ni picha na utaratibu ndo kama huu, tarehe 17 mwezi wa kwanza 2022. Hii picha inanionyesha na kudhihirisha nguvu ya dawa ambayo imesajiliwa. Inaonyesha kipimo jinsi kilivyo na namna gani huu mstari wa kwanza jinsi ulivyo kabla haujaanza kutumia 4A9. Sasa hii ni picha ya kwanza, na hapa niseme maneno machache kidogo. Siku moja nilikuwa natoka nyumbani kwangu na kwenda kwenye maktaba yangu ambayo naandika andika shughuli zangu au tafiti zangu, maelezo yake, nikasikia simu, watu wenye kumiliki, yani watu wenye mamlaka ya ukimwi wakanipigia simu. Mwandishi mmoja aliwahi kuja ofisini kwangu wa gazeti fulani, siku hizi silioni sana, mwenye gazeti hilo sasa hivi anashutumiwa, yuko gerezani, anashutumiwa na kesi ya ugaidi, alikuwa anamiliki gazeti hilo. Katika mazungumzo yetu yule bwana akatoa karatasi kubwa sana, yani kwenye gazeti lake nafasi pana sana, dawa kiboko ya ukimwi yapatikana. Kwa ile kauli wakubwa iliwakera sana, iliwakera. Wakaniita, wakanitafuta, wakaniita. Nilivyojua wananiita nilijua wananiitia nini, kwa sababu wasomi wa Tanzania uelewa wao na ujua vizuri sana, kwa hiyo sishtuki nao hata kidogo. Siku waliotaka nikamwambia siku hiyo sina nafasi, ila tupange siku nyingine, tukakubaliana. Siku hiyo mimi nikaenda nikiwa na watu watatu, na niliwarekodi, niliwaambia kama nimewarekodi baada ya mazungumzo yetu. Wakanambia tumetumwa na katibu mkuu, tukuite, unasema dawa imepatikana na nini. Nikawasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni mvumilivu sana sana. Wasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kipindi hicho sheria ya dawa kusajili bado. Nilipowasikiliza nikamwambia, hey, tatizo lenu nini? Ah, tatizo dawa kupatikana. Hata wale wanatoa misaada watatuambia kwa nini hamjamshughulikia. Wakasema maneno mengi sana. Baada ya pale mimi nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa ushahidi wa watu 50 ambao walipimwa Muhimbili, viral load ile ilikwisha kabisa, watu 8 walibaki, nikawapa. Nikamwambia nionesheni tatizo langu hapa liko wapi. Wakawa wanatizamana, wakakaa kimya. Oh, sasa sajili dawa. Na kati sheria ya kusajili dawa kipindi hicho nikamwambia najua hakuna kinachofanyika wizarani mimi sikijui. Nikatoka pale nikaondoka zangu, nikawapa ushahidi, wakakaa kimya, nikawa nimeondoka zangu. Sasa historia hii ya kuweka kumbukumbu imenisaidia kwenye changamoto nyingi sana. Mimi niliwaambia nilifikiri mnafurahia namna gani Watanzania wanajinasua, na hapa nimshukuru kwa dhati kabisa Rais John Joseph Magufuli. Baada ya kumpelekea ushuhuda ule, kila kitu kilikuwa kizuri sana. Na ushuhuda ule ambao niliupeleka kwake ulimfanya rais wetu aweze kuzungumza kwenye tiba asili pasipokuwa na shaka yoyote. Wakati nakusanya ushuhuda katika bonde la Kilombero, wilaya zote 4, tulikuwa na kamera, tunakutana na kila mtu, tunamhoji, tunamuuliza. Kulikuwa na ushahidi wa kutosha, ndio ulinifanya niwe madhubuti na nisiwe na hofu na kukaribisha challenge kwa kile nilichokifanya. Ninachokiona ni chuki na fitina na choyo, lakini kukaa mezani wote wanakimbia kukaa mezani na TR Msigwa. Kwa hiyo hii ni picha ya kwanza. Twende nikuoneshe picha ya pili. Hichi ni kipimo cha pili, cha kwanza na cha pili, na hii ni tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022, kukuonesha kuwa tunaweka kumbukumbu.
Na inathibitisha namna gani ule mstari wa kwanza unapotea na unakuja mstari wa pili. Na hapa niseme kidogo tena, huwa na kawaida ya kutuma video au clip kwenye baadhi ya magrupu, lakini dhamira yangu ni kutaka tu kuona mitazamo ya watu, uelewa wa watu juu ya kile ninachokituma. Na nagundua kitu kimoja, ukiwa na chuki, ukiwa na choyo, matumizi yako ya akili yanakuwa hafifu, unakuwa unakurupuka pasipo kutafakari kwa nini mtu huyu kaweka kitu fulani, wewe unakurupuka na kuanza kukosoa na kuanza kubeza. Ni kwa sababu umeshindwa kudhibiti hisia zako. Kwa hiyo upeo wa akili yako unaudhihirisha upeo wa akili yako unavyokuwa finyu. Na hapa niseme kitu kimoja. Siku moja nilialikwa kwenye TV fulani inayomilikiwa na watu wa Mwanza au makao makuu yake yako Mwanza, kuzungumzia swala la HIV. Walinialika nikazungumza. Baada ya kuzungumza haikupita muda, kijana mmoja yuko katika hili grupu enzi za Magufuli. Ndio maana mimi namshukuru sana Rais Magufuli. Sisi watu wa 4A9 au watu wa Rais 4A9 lazima amshukuru John Joseph Magufuli. Kijana yule ambaye yuko kwenye tiba asili alienda kutoa msaada wa madawati. Akazungumza na vyombo vya habari, kuna watu wanaleta taharuki kuwa dawa ya HIV imepatikana. Akazungumza maneno kama hakunitaja jina, lakini alikuwa analenga moja kwa moja. Rafiki yangu Dr. Tamba kabla hajafa akaniambia, Msigwa, hebu muangalie huyu mtu. Nikamwambia huyu kijana mimi namfahamu uwezo wake na muda alioingia kwenye tiba asili na ujua, lakini uwezo wake jibi yake ni moja, tusishughuliki naye. Hoja uvunjwa kwa hoja, tafiti uvunjwa kwa tafiti. Kwa hiyo haya yanayokuonesha hapa ni kuonesha namna gani tuko makini kwa kile tunachokifanya. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunakuonesha namna gani dawa yetu ina nguvu kuliko karanga, kama alivyonieleza mama yule ambao amechoka kula karanga, lakini namna gani mstari ule wa positive unaendelea kupungua kwa kasi na kwa muda mfupi. Mama huyu katumia dawa fulani kwa miaka 18. Dawa hii au alotumia kwa TR Msigwa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki moja tumemfikisha kwa asilimia 90, 96, kwa maana ya kipimo cha tarehe 10 ambacho unakuja kuonesha sasa. Hichi ni kipimo cha tarehe 10 mwezi wa pili 2012, mstari uko wiki, na kipimo hichi kinasoma ndani ya dakika 15. Ndani ya dakika 15. Ndani ya dakika 15 mstari wa positive hauonekani. Sasa akishafika hapa nampa mwezi mmoja, mwezi mwingine, mwezi mwingine, miezi mitatu akipima inatoka negative, anaruhusiwa kwenda hospitali yoyote, sehemu kokote, kwenda kuthibitisha hili lililofanywa na TR Msigwa. Kwa hiyo TR Msigwa kwenye jambo hili yuko makini sana, na hawa hata uwaambie nini hawakuelewi, hata upande fitina namna gani kwa Msigwa hawakuelewi. Wanaeleza kwa kina wanaoyaona huko, wananieleza kwa kina na wanayoyapata kutoka kwangu. Kwa hiyo ninaamini jawabu hili la kufuta mstari nimeliweza kwa asilimia zaidi ya 100, na tutaendelea kuweza, na Watanzania na wasiokuwa Watanzania watanufaika kwa tafiti ya TR Msigwa. Na sishtuki, kuna watu lazima wataniunga mkono, kuna watu lazima hawatoniunga mkono. Siwezi kushtuka kamwe, kwa sababu najua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, na ukiwa unafanya kitu cha maana lazima atatokea makundi mawili, kundi la kubeza na kundi la kukupongeza. Lakini kitu cha msingi ambao nawashauri hata watu wengine na watafiti wengine, wafanye kitu kwa haki. Ukifanya kitu kwa haki hakuna kitachokusumbua wala kitachokutisha. Kwa mfano mama huyu ndani ya wiki 4, yani mwezi mmoja, wiki 5, kwa maana mwezi mmoja na wiki moja, mafanikio aliyopata kwa TR Msigwa na dhiki alizopata na changamoto alizopata kwa muda wa miaka 18, huwezi kumueleza chochote kwa TR Msigwa akakuelewa. Na wananiambia kabisa, Msigwa utapigwa vita, Msigwa watu hivi, wananieleza kabisa, lakini tunakuombea Kwa sisi tunaoamua kuja kwako na mafanikio tunayoyapata, Mungu atakulinda, Mungu atakuhifadhi. Sasa na kuonesha namna gani katumia dawa wiki 4 na mwezi na wiki mwezi mmoja na wiki moja. Mafanikio tumefikisha kwenye sehemu akipima ndani ya dakika 15 mstari ule wa positive unapotea kwa 94%, yani hauonekani, inabakia ile alama ya kimvuli. Kwa hiyo baada ya hapa anakwenda kupima tena baada ya mwezi mmoja, kwa muda wa mwezi mmoja ambao ni dozi moja ya 4A9, ubora wa dawa ya asili. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia dawa ya 4A9. Anwani ya darasa langu la leo ni mbili: safari ya tafiti ya T.R. Msigwa na tofauti ya tafiti ya T.R. Msigwa na ya kimagharibi. Ndio anwani ya darasa langu la leo. Lakini anwani ya pili ni ushauri. Ushauri wa watu wanaopima, wanaenda kununua pharmacy vipimo na kupima. Ushauri wangu kwao na kuonesha kwa mfano hii hapa tarehe 14 mwezi wa 3 2022. Haya ni maji yaliyokuwa ndani ya box. Kipimo kinasema tarehe 28 mwezi wa 3 2022. Hichi ni kipimo. Boksi linasema tarehe 14 mwezi wa 3 2022. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini kitu kiko sehemu moja chenye kazi moja muda wake wa kuharibika uwe tofauti? Unaweza ukajiuliza hilo. Kwa hiyo jawabu unalo wewe. Kitu cha msingi ambayo mimi nakushauri, jaribu kuwa makini na vipimo. Unaweza ukamlaumu mtu na ukajenga kanuni ya kulaumu watu pasipo kujua tatizo liko wapi. Nitatoa mifano miwili. Jana nilitembelewa na rafiki yangu kutoka Iringa. Alikuja kunitembelea. Alipokuja kunitembelea alikuja na boksi la namna hii. Kakaa nalo takriban miezi miwili. Na ni mtu mzima. Nikamwambia hebu fungua boksi, akafungua, toa kipimo, akatoa, toa maji, akatoa, akakuta hali tofauti. Nikamwambia muda wote huo ulikuwa unajua jambo hili? Akaniambia kwa kweli nilikuwa sijui. Na hii ni desturi ya Watanzania wengi, hatuna muda wa kusoma kitu, tuna muda wa kutafuta wapi unakosea ili tukulaumu. Hili ndio tatizo kubwa liko kwa Watanzania. Ushauri wangu kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, namshukuru Mwenyezi Mungu najulikana nchi nyingi sana na raia wa nchi hizo wananitafuta kila kukicha. Kwa na washauri jaribu kupima kipimo kinachoendana na vitu vyote na expiry date zake zote zikiwa sawa sawa, na kuchunguza ili upate majibu yatakayokuridhisha na yatakuwa ya ukweli, kwa sababu vijana wengi wanataka kupima kwa sababu ya safari labda za kijeshi au kadhalika, au wanataka kuoa au wanataka kuolewa. Kwa hiyo pima kwa umakini ili upate majibu yatakuridhisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo mimi kama T.R. Msigwa napenda kuwashauri wa Afrika wenzangu waweze kuchukua hatua katika kutizama uzima wa vipimo. Lakini vile vile ni washukuru wote ambao mnaendelea kuniombea na niwapongeze wote ambao wanaendelea kufanya fitina na hasadi kwangu. Lakini mimi naamini kama sio leo, kesho, na kama sio wewe ndugu yako hana namna. Kama amepata maambukizi, iko siku tu atatumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo sina chuki na mtu, sina hiana na mtu. Ninawatizama wale ambao wanatizama kwa jicho tofauti, na watizama kwa umakini, na watizama wale wanaoniombea dua kwa umakini. Kitu cha msingi na cha mwisho katika address yangu ambayo nilizungumza kipindi hichi cha leo ni mambo mawili tu. Tudhibiti hisia zetu. Kama hatukudhibiti hisia zetu, tutaonesha namna gani tumekithiri chuki za kijinga, mitazamo finyu ya kijinga kwa sababu ya kuto kudhibiti hisia zetu. Kama wewe umefeli, si lazima na mwenzako afeli. Jifunze ili uweze kufaulu kile kitu ambacho unachotaka kufanya. Kauli yangu ya mwisho, Hii ni tiba asili ndio imeonyesha muujiza huu na inaendelea kuonyesha muujiza duniani. Si dawa za kimagharibi wala si tafiti ya kimagharibi. Mungu ibariki Afrika, bariki TR Msigwa.